Viongozi pia wanaweza kutuma matamko yao kwa barua zilizosajiliwa, yani registered mail, au huduma ya kutuma barua kwa haraka EMS.
Awali ya yote nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa kuitikia wito wetu wa kuja kupokea taarifa kuhusu hali ya urejeshaji wa tamko la rasilimali na madeni na mfumo wa ujazaji wa fomu za tamko kwa njia ya mtandao, yani kwa kifupi ODS.
Lakini kutokana na kukua kwa teknolojia, viongozi pia wana fursa ya kutuma matamko yao kwa njia ya mtandao kwa kutumia mfumo wa utoaji wa tamko kwa mtandao, yani online declaration system au kwa kifupi ODS.
Ndugu wanahabari, karibuni sana Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma.
Kwa hiyo kiongozi kama ataona njia nyingine hizo sio mwafaka kwake, anaweza kutuma kwa njia ya mtandao kwenye sehemu yoyote ambayo ina mtandao ndani na nje ya Tanzania.
Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma ni idara ya serikali inayojitegemea chini ya Ofisi ya Rais ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa ibara ya 132 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kuhakikisha kwamba masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma yanazingatiwa ipasavyo na viongozi wote wa umma waliotajwa katika sheria ya maadili ya viongozi wa umma.
Na anaweza kutuma kwa kutumia anwani ya mtandao ambayo ni https://ods.maadili.go.tz au kupitia anwani ya tovuti ya Sekretarieti ya Maadili ambayo ni www.maadili.go.tz.
Kwa mujibu wa sheria, Sekretarieti ya Maadili imepewa jukumu la kukuza na kusimamia maadili ya viongozi wa umma ili kuhakikisha kwamba viongozi wa umma wanakuwa na tabia na mwenendo wa kimaadili.
Atabonyeza sehemu ambayo imeandikwa ODS, na kama amesajiliwa basi anaweza kuendelea kujaza na kutuma tamko lake bila wasiwasi wowote.
Kwa mujibu wa sheria, Sekretarieti ya Maadili ina jukumu la kupokea taarifa na tuhuma za ukiukaji wa maadili ya viongozi wa umma dhidi ya kiongozi yeyote wa umma kutoka kwa wananchi,
Njia hii ya mtandao inamhakikishia kiongozi kutuma kwa usahihi na uhakika na tamko lake kumfikia kamishna wa maadili kwa haraka. Kwa hiyo akitumia njia hii atafikisha tamko lake kwa haraka.
kuchunguza tuhuma za ukiukaji wa maadili ya viongozi wa umma dhidi ya kiongozi yeyote wa umma, kupokea matamko ya rasilimali na madeni yanayotakiwa kutolewa na viongozi wa umma kwa mujibu wa sheria, ambao ndio jukumu ambalo limetukutanisha hapa leo na kwa ajili ya kulitolea taarifa.
Na tamko likishapokelewa atatumiwa stakabadhi ambayo itamuonyesha kwamba tamko lake limepokelewa Sekretarieti ya Maadili, ambao tunawashauri pia viongozi kwamba wakipokea stakabadhi basi waiprinti. Kwa hiyo itakuwa ndio ushahidi wa tamko lao kupokelewa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma.
Lakini tuna jukumu la kufanya uhakiki wa matamko ya rasilimali na madeni ambayo tunayapokea kutoka kwa viongozi wa umma, kuanzisha na kufanya uchunguzi wa ukiukaji wa maadili ya viongozi wa umma, lakini kutoa elimu kuhusu maadili kwa viongozi wote wa umma, kutoa ushauri kuhusu masuala yanayohusu maadili nchini, kufanya tafiti kuhusu hali ya maadili nchini na kuweka mikakati ya kukuza maadili nchini.
Kwa kiongozi ambaye hajasajiliwa, anaweza kuwasiliana na Sekretarieti ya Maadili kwa kutumia anwani ya barua pepe ambayo ni helpdesk@maadili.go.tz, akiwasilisha taarifa muhimu ambazo zitatuwezesha sisi tuweze kumsajili kwenye mfumo. Taarifa hizo ni majina matatu, akianzia na jina la kwanza, jina la kati na la ukoo, namba ya simu, barua pepe binafsi ya kiongozi, taasisi anayofanyia kazi, cheo na wadhifa wa kiongozi, na tarehe ya uteuzi au ya kuchaguliwa katika wadhifa au cheo alichonacho.
Sasa jukumu mojawapo ambalo nimelisema hapa ni hilo la kupokea matamko ya rasilimali na madeni. Hadi kufikia tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka huu ambao ni jana jioni, jumla ya viongozi wa umma 2475 kati ya 15,762 walikuwa wamewasilisha tamko la rasilimali na madeni kwa kamishna wa maadili.
Kwa viongozi wapya tunawashauri kwamba wawasilishe taarifa hizo ndani ya siku 14 baada ya kuteuliwa au kuchaguliwa. Tukishapata hizo taarifa basi tutamsajili na atatumiwa neno la siri kupitia ujumbe mfupi wa simu yake ya mkononi ambao utamwezesha kuingia kwenye mfumo Na kama mnavyofahamu, ukishaingia basi unakuwa na fursa ya kubadilisha lile neno la siri na unaweza kuendelea kujaza kwa namna mfumo utakavyokuelekeza.
Idadi hiyo ni sawa na asilimia 16 ya viongozi wote hao wa umma ambao walipaswa kuwasilisha tamko lao kwa kamishna wa maadili. Kama tunavyofahamu, zimebakia siku 10 tu kufika tarehe ya mwisho kwa viongozi wa umma kuwasilisha tamko lao la mwaka kwa maana ya tarehe 31 Disemba.
Kama kiongozi atapata changamoto yoyote katika kujaza, anaweza kuwasiliana na Sekretarieti ya Maadili kwa kupitia namba ya simu ya mezani 026 21 60 199 au simu ya mkononi namba 0734 10 10 40, na anaweza kupata msaada kutoka Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma,
Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakumbusha viongozi wote wa umma nchini kuzingatia matakwa ya katiba na sheria ya maadili ya viongozi wa umma, ikiwa ni pamoja na kuwasilisha tamko lao la rasilimali na madeni la mwisho wa mwaka ifikapo tarehe hiyo 31 Disemba. Nitumie fursa hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuonyesha mfano kwa vitendo kwa kutimiza masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma kwa kuwasilisha matamko yao ya rasilimali na madeni kwa wakati. Hivyo ni wasihi viongozi wengine wa umma ambao bado hawajawasilisha matamko yao, viongozi wote ambao wametajwa katika tangazo la serikali namba 857 la tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2023 kwamba wanapaswa kuzingatia masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ikiwa ni pamoja na kuwasilisha matamko yao ya rasilimali na madeni kwa kamishna wa maadili kwa wakati. Viongozi wanaweza kuwasilisha matamko yao kwa Leta nakala halisi ya tamko wao wenyewe katika ofisi zetu za Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma ambazo ziko makao makuu, lakini na katika kanda zetu 8 za Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Ofisi ya makao makuu ndio hii, iko katika jengo la PSSSF Kambarage, barabara ya Jakaya Kikwete, Dodoma. Ofisi ya kanda ya kati iko katika viwanja vya Nane Nane Nzuguni, Dodoma. Ofisi ya kanda maalum Dar es Salaam iko barabara ya Ohio karibu na benki ya CRDB Holland House, Dar es Salaam. Ofisi ya kanda ya kaskazini iko katika jengo la Hazina Arusha. Ofisi ya kanda ya nyanda za juu kusini iko katika jengo la NHIF Mbeya. Ofisi ya kanda ya mashariki iko jengo la NSSF Morogoro. Ofisi ya kanda ya magharibi iko mkabala na hoteli ya Orion Tabora, na ofisi ya kanda ya kusini iko katika jengo la Maadili Mtwara, mtaa wa Chikongola, barabara ya 5. Viongozi pia wanaweza kutuma matamko yao kwa barua zilizosajiliwa, yani registered mail, au huduma ya kutuma barua kwa haraka EMS. Lakini kutokana na kukua kwa teknolojia, viongozi pia wana fursa ya kutuma matamko yao kwa njia ya mtandao kwa kutumia mfumo wa utoaji wa tamko kwa mtandao, yani online declaration system, au kwa kifupi ODS. Kwa hiyo kiongozi kama ataona njia nyingine hizo sio mwafaka kwake, anaweza kutuma kwa njia ya mtandao kwenye sehemu yoyote ambayo ina mtandao ndani na nje ya Tanzania. Na anaweza kutuma kwa kutumia anwani ya mtandao ambayo ni https://ods.maadili.go.tz au kupitia anwani ya tovuti ya Sekretarieti ya Maadili ambayo ni www.maadili.go.tz. Atabonyeza sehemu ambayo imeandikwa ODS, na kama amesajiliwa basi anaweza kuendelea kujaza na kutuma tamko lake bila wasiwasi wowote. Njia hii ya mtandao inamhakikishia kiongozi kutuma kwa usahihi na uhakika na tamko lake kumfikia kamishna wa maadili kwa haraka. Kwa hiyo akitumia njia hii atafikisha tamko lake kwa haraka. Na tamko likishapokelewa atatumiwa stakabadhi ambayo itamuonyesha kwamba tamko lake limepokelewa Sekretarieti ya Maadili, ambao tunawashauri pia viongozi kwamba wakipokea stakabadhi basi waiprinti. Kwa hiyo itakuwa ndio ushahidi wa tamko lao kupokelewa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Kwa kiongozi ambaye hajasajiliwa anaweza kuwasiliana na Sekretarieti ya Maadili kwa kutumia anwani ya barua pepe ambayo ni helpdesk@maadili.go.tz, akiwasilisha taarifa muhimu ambazo zitatuwezesha sisi tuweze kumsajili kwenye mfumo. Taarifa hizo ni majina matatu, akianzia na jina la kwanza, jina la kati na la ukoo, namba ya simu, barua pepe binafsi ya kiongozi, taasisi anayofanyia kazi, cheo na wadhifa wa kiongozi, na tarehe ya uteuzi au ya kuchaguliwa katika wadhifa au cheo alichonacho. Kwa viongozi wapya tunawashauri kwamba wawasilishe taarifa hizo ndani ya siku 14 baada ya kuteuliwa au kuchaguliwa. Tukishapata hizo taarifa basi tutamsajili na atatumiwa neno la siri kupitia ujumbe mfupi wa simu yake ya mkononi ambao utamwezesha kuingia kwenye mfumo. Na kama mnavyofahamu, ukishaingia basi unakuwa na fursa ya kubadilisha lile neno la siri na unaweza kuendelea kujaza kwa namna mfumo utakavyokuelekeza. Kama kiongozi atapata changamoto yoyote katika kujaza, anaweza kuwasiliana na Sekretarieti ya Maadili kwa kupitia namba ya simu ya mezani 026 21 60 199 au simu ya mkononi namba 0734 10 10 40, na anaweza kupata msaada kutoka Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Kama nilivyotangulia kueleza, Ujazaji wa tamko la rasilimali na madeni ni takwa la kisheria kwa mujibu wa kifungu cha 9 cha sheria ya maadili ya viongozi wa umma ambacho kinamtaka kiongozi mara tu anapoteuliwa au kuchaguliwa ndani ya siku 30 kujaza tamko la rasilimali na madeni ya kwake, ya mwenza wake na watoto walio chini ya umri wa miaka 18 ambao hawajaoa au kuolewa. Na mwisho wa kila mwaka inapofika ile tarehe 31 Disemba, kiongozi anatakiwa awe amewasilisha tamko lake la mwaka. Lakini sheria pia inataka mwisho wa kutumikia wadhifa. Ndani ya miezi 3 kabla kiongozi hajastaafu au kuondoka kwenye wadhifa alionao, basi anatakiwa awasilishe tamko lake la mwisho wa kutumikia wadhifa. Sasa kiongozi akishindwa kuwasilisha tamko au akichelewa kuwasilisha tamko au akiwasilisha tamko huku akijua kwamba ni la uongo katika kipengele chochote, anakuwa amekiuka kifungu cha 16 cha sheria ya maadili ya viongozi wa umma na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Kwa hiyo nirudie kuwasihi viongozi kuzingatia masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma na hususan sharti lile linalowataka kuwasilisha tamko sahihi la rasilimali na madeni kwa kamishna wa maadili kwa mujibu wa sheria kabla ya muda uliowekwa kwa mujibu wa sheria kutamatika. Mwisho, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma inafarijika sana kwa ushirikiano mkubwa ambao tunaopata kutoka kwa vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini, na tunaomba ushirikiano huo uendelee ili kuhakikisha kuwa taifa letu linakuwa na viongozi waadilifu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru kwa kunisikiliza na karibuni tena Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma.